Yes mwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? Moja stori kubwa ambayo inazidi kutrendi na kujiri kwenye mitandao ya kijamii ni inayomhusisha mwanaume mmoja ambaye anaitwa Justin Nyalusi kutoka Makambako, mwamba ambaye alijiua juzi au alijitabiria, lakini pia kifo chake kwamba atakufa mwaka 2025, na kweli maskini ya Mungu amepoteza maisha. Siku tatu zimepita tangu mwamba huyo aweze kujiua kwa sumu, kwa kujinyonga. Kisa BeaTV imeweza kufuatilia kisa na sababu ambacho kimeweza kumfanya mwamba huyo aweze kujiua au kitu hiyo ambacho kimeweza kumpelekea mwamba huyo aweze kujiua. Tumefuatilia kifo cha huyu mwamba au huyu jamaa. Aisee, wanawake Mungu awasamee tu, hii iko hivi. Jamaa alikutana na huyo mwanamke wake Makambako, wakaanzisha mahusiano yao wao kama wawili, ila mwanamke alikuwa anasoma chuo cha Dar es Salaam. Jamaa kwa upendo wake mkubwa kwa mwanamke akatoka Iringa akaenda kuishi Dar es Salaam mpaka mwanamke akamaliza chuo, wakarudi wote pia Iringa. Maisha yanaendelea, mwanamke akazaa mtoto, ila sasa mwana hakuwa na kazi yoyote ile, au sio bwana? Mwamba alijipapatua kimaisha, akapambana kimaisha ya kawaida ambayo leo unapata, leo kesho unakosa. Demu akaanza yaani basi demu akazaa mtoto, mke wake akajifungua mtoto. Jamaa akamlea mtoto wake mpaka akafikisha mwaka mmoja na nusu. Na ile Jumapili ya juzi mama wa mke wake au mama mkwe akampigia simu kwa familia ya mwanaume akawaambia waende, kuna kitu waongee. Basi jamaa akaenda, kufika ndo mwanamke akasema kwamba mtoto ambaye jamaa anaamini ni wake, sio kweli, ni mtoto wa mwanaume mwingine. Aisee, unaambiwa jamaa akatoka hapo na ganzi ya hatari, akaenda nyumbani kwake akilia kwa uchungu kweli kweli, akabadilika kabisa. Ile Jumatatu takriban siku tano zimepita, Jumatatu mchana mwana akanywa sumu mazima mazima, na juzi Jumanne usiku akafariki. Oh, maskini ya Mungu. Unaambiwa ile Jumanne mchana wakati anauhangaikia uhai wake, aliuza simu, na kabla hajauza hiyo simu akaingia Facebook, au akaingia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook, kwenye akaunti yake akaandika kabisa kwamba mwaka wa kuzaliwa, mwaka wa kufa, na sababu ya kifo chake ni mwanamke. Moja sababu kubwa ambayo imeweza kumfanya mwanamke mwamba huyu aweze kujiua, ambaye anajiita Justin Nyalusi, kujiua ni kutokana na mapenzi yake ambayo alikuwa anayoonyesha kwa mwanamke, lakini pia alidhani mtoto ambaye alizaa naye alizaa na mwanamke kwamba ni wake, kutokana na gharama kubwa ambazo alimwekea, kutokana na mapenzi yake makubwa ambayo alikuwa nayo juu ya mwanamke huyu ambaye alikuwa anampenda sana tangu mwanamke huyu anasoma. Lakini pia mwanamke huyu akaja akajifungua mtoto, na mtoto akaja kumbe mtoto ambaye alizaliwa hakuwa wake.